Aliyeua maridhiano ni Tundu Lissu. Tutawaambia aliyauaje. Bahati mbaya viongozi wetu wa Chadema hawaamini kwamba chama kimekufa. Hawaamini kabisa. Wanakuambia kwamba hiki chama kinapendwa moyoni, hiki chama watu ni kama dini. Ngoja niwaambieni, mtu anayeeleza hilo mwambieni wewe ni mjinga, huijui siasa. Hajui siasa huyu mtu. Na bahati mbaya zaidi kila wakichambua Chadema wanasema angalia ANC, sijui angalia nini. Ndugu zanguni, baada ya uhuru wa bara la Afrika siasa zilikuwa ni za madaraka. Eleweni hilo. Siasa za ukombozi ziliisha baada ya mwaka 75 Zimbabwe ilipopata uhuru. Tulizonazo ni siasa za madaraka. Ndio maana Chadema mission yake ya kwanza ni kushika dola. Unashika dola ndio unakwenda kuwatumikia wananchi. Unakwenda kutatua yale uliyowaahidi. Ndio tofauti ya chama cha siasa na mwanaharakati. Mwanaharakati anataka mabadiliko pale pale alipo. Yaani wala kina Maria Sarungi na magenge yao wanataka mabadiliko. Yaani leo mabadiliko yakipatikanika maana yake wanaachana na Chadema. Unajiuliza, je, walio Chadema mabadiliko yakipatikana wataiacha CCM iendelee kutawala? Sisi mission yetu ni kushika dola. Ndio maana kaitwa chama cha siasa. Kwa mujibu wa sheria za vyama vya siasa, pale hazijasajiliwa NGO, zimesajiliwa vyama vya siasa maalum kwa ajili ya kushika dola. Kaisome katiba ya Chadema, kifungu cha kwanza, malengo ya Chadema ni kushika dola. Sasa mnaishikaje dola? Ndio mikakati mnaichora chini. Tunakwenda hivi, tunakwenda hivi. Sasa jamani, dola haishikwi kama mnavyofikiri kama peremende. Dola inashikwa kwa mambo kadhaa. Kwanza ni negotiation. Negotiation, halafu pili lazima uinjinie uasi wa umma. Uasi wa umma, natumia lugha ya falsafa. Uasi wa umma manake yani kwa lugha rahisi tuseme kwamba uhamasishe watu wakubaliane na unachokifanya, watoke. Ndio maana ya uasi wa umma. Sio ule uasi wa kwamba tunaenda kumtoa rais, hilo sio sehemu la kikatiba. Uasi wa umma ni kukubaliana na kile ukiwaambia twende barabarani wanakuja. Ndio uasi wa umma huo. Ndio hasa dhamira ya chama cha siasa kinachotaka kushika dola. Lazima kiwe na uwezo wa kushawishi umma. Yaani kiongozi mkuu pale akisimama akisema saa 9 mchana tutalala wote Tanzania nzima tunalala. Ukishindwa hilo, maana yake watu wako bado hawajaamka. Kama hawajaamka, uking'ang'ania wewe utaumia wewe mwenyewe kiongozi, kwa sababu unapambana na serikali za kidikteta. Serikali za kidikteta namna ya kupambana ni kuinjinia uasi kwa umma, halafu na kuleta mazungumzo mezani. Kasomeni kuna mwandishi mmoja, nimemsahau jina kidogo, anazungumza juu ya maasi ya umma ambayo ndio Freeman Mbowe alikuwa akimtumia yule mwandishi namna ya kuongoza. Wakati mwenyekiti akiwa jela 2024 aliunda kitu kinaitwa kamati maalumu ya kufanya tathmini ya hali ya siasa ya nchi, wapi Chadema inafeli. Bahati mbaya au bahati nzuri alihaya watu kutoka nje, kutoka Israeli, kutoka Urusi, kutoka China, kutoka South Africa. Aliajiri hao watu wamfanyie tathmini personally. Alisema nataka nijue wapi tunapokwama kuiondoa CCM madarakani. Kwa ndani mimi nilikuwemo. Muelewe hilo, mimi nilikuwemo katika utafiti tuliofanya kwa kurejea miaka 20 nyuma. Tuligundua njia zote za kuiondoa CCM haziwezekaniki. Zile tulizokuwa tumezitumia. Tulianza na nginja nginja sijui, tukaanza sijui operation nini, kila aina. Tangu 2010 na 2010, 11 mpaka tukaja hii ya juzi kabla ya mwenyekiti kwenda jela Freeman Mbowe. Tukajiridhisha kwamba njia zote zinazoweza kutumika za kisiasa za kuiondoa CCM madarakani haziwezekaniki. Kwa nini? Kwa sababu kubwa kabisa watu hawako tayari. Yaani watu wako tayari kwenye mitandao na matusi, na watu wako tayari ukiwaambia kuna hiki, lakini hawako tayari kusapoti, hawako tayari kwenda na wewe kuchukua hatua. Ushauri ambao ulipendekezwa na jopo lile la watu walikuwa kama 6, ilikuwa ni tubadili aina ya siasa.
Tubadili aina ya siasa, twende na siasa za mazungumzo. Na hoja kubwa aliyoijenga ambayo mimi nilishiriki kuijenga baada ya utafiti ilikuwa ni kwamba nchi yetu haikupata uhuru kwa mtutu wa bunduki. Kwa hiyo mtu yoyote anayedhani anaweza kafanya siasa kwa kurifaa Nairobi, kwa kurifaa Johannesburg, atakuwa anapotea sana. Watanzania hawajawahi kuonja mtutu wa bunduki hata siku moja. Chini ya mkoloni Mwingereza katili kupita wote, kila Ijumaa alikuwa ananyonga watu, kila Ijumaa alikuwa anafunga watu. Julius Kambarage Nyerere aliwaleta mezani. Julius Kambarage Nyerere aliwaleta mezani, akamleta Governor Twining, akamleta Turnbull, wakakaa chini, akawaambia nataka uhuru. Wakasema lete hoja zako, kwa nini unataka uhuru? Akasema kwa sababu watu wangu wanaweza kujitawala, sisi tunaweza kujitawala. Mkoloni akaona kuna hoja, hebu vutavuta kwanza. Akasema hapana, nyinyi sio koloni letu, mkoloni wetu alikuwa ni Mjerumani, nyinyi ni waangalizi, tupeni nchi. Na mwisho wa siku nchi ikapatikana. Hawa watu waliopata uhuru katika mtindo huu unataka waingize katika siasa za nginja nginja, watakuelewa? Kwa hiyo utafiti wa ile kikosi kazi ulihitimisha kwa kwamba tubadilishe aina ya siasa. Wale jamaa waliomaliza, kwa sababu mwenyekiti alikuwa jela, wakaondoka. Mimi nikaenda huko, kipindi kile alikuwa Segerea, nikaenda Segerea nikakutana na mwenyekiti, nikampa zile input za conclusion ya report. Nikamwambia mwenyekiti, tunatakiwa tukae mezani na hawa jamaa. Mwenyekiti akasema nini? Hii wanachadema watatuelewa tukae chini? Nikamwambia no, hakuna njia. Hawa jamaa tukae nao chini. Hawa watu tukae nao chini. Hawaelewi la mnadi swala wala la mwazini. Tukae nao chini. Alikataa mwenyekiti. Alikataa kabisa. Baadaye nakumbuka kuna viongozi wa dini, viongozi wa kiroho, kanisa Katoliki, baraza la maaskofu na wengine wakamfuata. Na akarejea kwamba kuna utafiti uliosema lazima tuzungumze. Akasema tutazungumza. Kwa mara ya kwanza Freeman Mbowe akaileta CCM mezani. Niambieni, kiongozi wa kisiasa katika Tanzania, ukimuondoa Maalim Seif kule Zanzibar, Tanzania ni nani alishawahi kuileta CCM mezani mkajadili juu ya mustakabali wa nchi? Freeman Mbowe alileta CCM mezani, na sio CCM tu, akaileta serikali, kwa sababu kulikuwa kuna mapande matatu. Kuna upande wa serikali ulikuwa unawakilishwa na awali alikuwa ni Lukuvi, baadaye akaja Mheshimiwa Jenista Mhagama, na upande wa Chadema unawakilishwa na mwenyekiti Freeman Mbowe na wajumbe wake kama 8, na upande wa CCM ukiwakilishwa na Kinana na wajumbe wake kama 8. Wakakaa mezani wanazungumza kitu kinachoitwa maridhiano ili tufanye siasa ambazo ni za manufaa kwa nchi. Wakati tunakaa tulikuwa na wanachadema 400 wako jela. Tulikuwa na kesi za kutosha zaidi ya 400 na kitu wakati wanakaa mezani. Tulikuwa na viongozi wa Chadema wako uhamishoni. Tulikuwa na wafanyabiashara nchini walioporwa mapesa kwenye mabenki wakati tunakaa mezani. Hatua ya kwanza ili maridhiano yani hatua ya kwanza tuliraise kwanza nini tunachokihitaji sisi kwenye maridhiano. Tulikuwa na mambo kama 17. Na katika mambo 17 mpaka napozungumza saa hizi mambo 6 yalitimia. Cha kwanza, mikutano ya sisi, mikutano ya kisiasa iliruhusiwa. Cha pili, kesi zote zilizokuwa za wanachadema ziliondolewa mahakamani. Tatu, ilikuwa ni waliokuwa uhamishoni walirejeshwa nchini. Nne, ilikuwa ni wafanyabiashara nchini walirudishiwa mapesa yao kwenye mabenki. Kama nakumbuka wale bureaus nini na wengine walikuwa wamechukuliwa pesa zao zilirudishwa. Tano, ilikuwa ni mchakato wa marekebisho ya sheria za uchaguzi. Japokuwa tulipigwa lipstick, lakini kwa mara ya kwanza hoja za Freeman Mbowe ziliileta CCM, tukaanza kujadili kitu kinachoitwa marekebisho ya sheria za uchaguzi, mara sijui kuna tume huru na mambo mengine kadha wa kadha. Na kubwa kuliko zote, wa viongozi la sita, ile viongozi waliokuwa uhamishoni walifutiwa kesi zao.
Yaani licha ya kurejea unafutiwa na kesi na kulipwa mafao yenu. Kwa mfano tulikuwa na mgombea mwenyekiti wa sasa alikuwa anadai malimbikizo yake ya mishahara na pesa za matibabu, alirudishiwa. Hayo ni sehemu ya maridhiano. Kuna upotoshaji unaosema kwamba hayo yalikuwa yanaandaa maridhiano, ni uongo. Hayo yalikuwa sehemu ya mambo 17 ya maridhiano tuliyapata. Sasa kwenye maridhiano ya kisiasa ukipeleka 100 huwezi kupata yote. Nenda kote. Israeli, Irani wanapigana, wameweka chini, wanazungumza. Katika mahitaji ya Israeli na mahitaji ya Hamas hayawezi kutimiwa hata yote, hayawezi kufika pengine hata 5%. Ukraine na Urusi wanapigana, wanazungumza. Hakuna sehemu palipo na mgogoro ambapo hawazungumzi. Lazima mzungumze. Ukipeleka mambo yako huwezi kutimiziwa yote. Bahati mbaya hawasemi tu ukweli. Nadhani CCM siku wakiamua kusema ukweli wanaweza akasema nani aliyeyaua maridhiano. Hata nyewe waandishi wa habari hamjui nani aliyeua maridhiano. Kwa sababu bado wanaendeleza na upotoshaji, tutawaambia aliyeua maridhiano ni Tundu Lissu. Tutawaambia aliyauaje. Baada ya ombi la waliokuwa uhamishoni warejee na baada ya mikutano ya siasa kufunguliwa, aliporudi tu hapa mwenyekiti Freeman Mbowe alimwalika Tundu Lissu kwenye vikao vya maridhiano wakati hakuwa mjumbe. Alikiomba kikao, ninamuomba aliyekuwa mgombea urais, kwa heshima aliyekuwa mgombea urais 2020 ashiriki maridhiano. Alipofika kwenye maridhiano kwa mara ya kwanza, ndio maridhiano yalianza kuyumba. Maridhiano yamezungumza hapa na yamewekewa, yalikuwa yametengenezewa sheria. Watu muelewe, maridhiano yalitengenezewa sheria, sheria ya kulinda siri. Anatoka wakimaliza vikao jioni saa 4 yuko Club House, anatoa yote kwenye maridhiano. Upande wa kazi, jamani, mbona mnakiuka haya? Tulikuwa tumekubaliana mambo ni siri. Mzungumzaji hapa alikuwa ni Kinana na Freeman Mbowe. Nyie ndio mtakaozungumza yale tulio. Tena nyie mnazungumza naye kwa eneo tu, hamtaki kuzungumza ile deeply. Lakini mbona huyu yani yanayojadiliwa Club House ndio haya tuliyojadili. Mtu mwingine hasa aliyeanza kuyavujisha, alianza kuvujisha kabla ni Heche. Heche ameenda kuwadanganya Lissu na wenzake kwamba wanalipwa posho milioni 3 ya kikao. Uongo wa mwaka ambao haujapata kufika. Kasikilizeni Club House audio zilizopita. Anasema wanalipwa milioni 3 wakati wanalipwa 300,000. Tena 300,000 yenyewe 220,000 ya mjumbe, 80,000 ilikuwa ya dereva. Mtafuteni mwana CCM yoyote. Nyinyi tafuteni wana CCM waulize mlikuwa mnaendaje kwenye maridhiano. Lakini kamsikilizeni Heche anakuambia wanalipwa milioni 3. Kumbuka Heche ni mjumbe. Heche alikuwa ni mjumbe wa kile kikao, lakini anavujisha taarifa za vikao zinaenda kule. Wakawaita viongozi wa chama, nyie vipi, mbona mnavujisha? Mwenyekiti sasa hatujavujisha, sema sasa, wanataka tukuonyesha naye vujisha. Sasa kumbuka mnapambana na dola, dola inaweza kuingilia mtu yeyote yule. Akamwambia si huyu hapa. Anang'ata huko, anatema mate huko, anafukia huko. Basi akanyamaza, akasema mwenyekiti mvumilivu, akasema hawa ni vijana wangu. Akamwambia jamani, huyu bado kijana mdogo, hajajua namna ya kulinda siri za nchi na hajajua namna ya kulinda siri za uongozi. Yakafukiwa fukiwa. Ninaamua kuyazungumza haya ili watu muelewe kwamba nini tatizo kilichotokea. Pamoja na kwamba mambo mengi sisi walikuwa wanayazuia, katiba mpya wanazuia, tulikuwa tunakwenda hatua kwa hatua. Hatua ya kwanza ilikuwa ni kwamba haya kwanza ya madogo madogo yaishe, kwa sababu yalikuwa yametengenezewa, yani licha ya yale mambo 17 kuna kitu kilichotengenezwa kinaitwa prime, ambacho haya yalikuwa ndio lazima yatekelezeke kwanza ili ndio tuendelee na mambo mengine. Kwa hiyo nitaka niwadokeze hapo kwamba maridhiano licha ya CCM kuyavunja, na kwa sehemu kubwa sisi ndio tulichangia kuyavunja. Tulichangia kwa kuvujisha siri maridhiano. Tulichangia kwa kwenda kulopoka kwenye mitandao siri za maridhiano. Na sehemu ya pili, baada ya siasa kufunguliwa, katika jambo la ajabu kabisa, watu wetu wa Chadema wakaenda kwenda kushambulia kwenye mikutano ya Chadema, ambalo lilikuwa ni jambo nyeti ambalo pengine liliua imani ya kila mmoja, kwa sababu maridhiano ni kuaminiana. Usipomwamini huyu hamwezi kufika popote pale. Kwa hiyo watu wetu walikwenda kwenye mikutano ya hadhara kwa sababu ilikuwa imesharuhusiwa, wakachukua ile nyongo ya miaka 7 wakatapika kweli kweli. Wasijue kwamba huko ndani tushatengeneza, huko ndani tayari tunaongea lugha moja. Wakaanza kutapika nyongo zote kwenye mikutano ya hadhara, tapika kweli kweli na kwa kila aina. Eneo la pili, maridhiano ya kafa na kitu kinaitwa DP World.
Baada ya mkataba wa DP World tukaja tukawa gangster kabisa, na hata sisi tulisimama tukasema no. Kwa hiyo baada ya pale upande wa wenzetu akasema siku akili zikiwakaa sawa mje tutazungumza. Ndipo maridhiano alipoisha.